Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema uelewa wetu na sisi kujua kwamba Yesu ni nani inatupa nafasi ya kuwa watu wenye ushindi. Amen.
Amen.
Watu ambao wanaelewa nini ambacho wamekiamini. Huyo Yesu ana uwezo wa aina gani? Ni nani? Nini kimefanyika tangu pale walipompokea Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Haleluya.
Amen.
Tangu wameokoka, nini kilifanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe mfano. Wewe fikiria hapo ulipo, ulikuwa mbegu ndogo sana. Wewe hapo ulipo. Wanasayansi wanakuambia mbegu inayosababisha mimba kutungwa ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kwamba mpaka ukijiona hivyo unaweza ukashangaa nini kilitokea mpaka nikawa mtu hivi, lakini kina kidogo sana inaitwa kinasaba DNA iliyosababisha mtu awe mpaka awe na mwili na viungo vyote ni kitu cha kustaajabisha. Nafikiri ni katika sayansi ambazo ni za ajabu katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika wanyama wote walioumbwa na Mungu, nafikiri wanyama ambao wanaonekana kuwa na DNA kubwa ni tembo tu. DNA kubwa yao huwa ni kubwa, yani ni kubwa mno kwa sababu ya ule ukubwa wa miili yao. Hao ndio wanyama wanaonekana kuwa na DNA kubwa katika wanyama wote. Lakini mwanadamu ana chembe kinasaba kidogo sana, yani chembe chembe ndogo mno, lakini fikiria ina uwezo wa kubadilisha, unisikize vizuri, mfumo mzima wa yai la mwanamke mpaka likabadilika umbo likawa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niseme vivyo hivyo, wakati nauliza Mungu niseme nini juu ya kanisa lako leo, nifundishe nini, nihubiri kitu gani leo? Sawa, ninazungumza habari ya Yesu siku zote na naendelea kuzungumza, lakini nianzie wapi leo? Nikawa napewa kwamba zungumza kwamba Yesu ni mbegu. Sawa, ni mbegu. Kama unavyopeleka mbegu shambani, unapanda, baadaye unaona mazingira ya shamba yanaanza kubadilika, vinaanza kuota vitu vinaenda juu, unaanza kuona sivyo, yani mpaka mwisho wake eti mazao yanapatikana kutoka kwenye mbegu moja. Mwimbaji mmoja ambaye ni Masongwe anasema mfano kwamba wewe unajua ndani ya mbegu moja ya hindi zinaweza kutoka mahindi mangapi, lakini sisi wanadamu hatujui. Yaani mtu akupa hindi akakwambia hili hindi nenda unihesabie itakapozaa ule mhindi utakuwa na mbegu nyingine ngapi, huwezi kuhesabu. Lakini Mungu ukimpa mbegu ya mhindi alafu mwambie sasa nipe hesabu ya mbegu zitakazozaliwa baada ya mhindi huu kupandwa, atakwambia. Sasa nini maana yake? Maneno asifiwe.
Amen.
Tunataka tuzungumzie Yesu ni mbegu. Yeye ni mbegu. Na kama unavyoona mbegu inapandwa kwenye shamba, inaota, inaanza kukua mpaka inazaa. Ndivyo alivyo Kristo katika maisha yetu. Kwa hivyo Yesu pia anakuwa na mfumo wa mbegu, na ndio maana tunawiwa kujua kwamba kufahamu kwetu na kujua kwetu juu ya Yesu ni nani na kile alichokifanya maishani mwetu ndio ushindi tulio nao.
Amen.
Wakati mwingine sio kujua mashetani mangapi yamekuzunguka wala yakusumbui. Wakati mwingine sio kujua kama mapepo mangapi, majeshi mangapi, mizimu mingapi inapigana, watu wanaongea nini, hiyo vitu havisumbui sana. Ikiwa utaweza kujua kile kilichotokea tu mara ulipomkiri Yesu, ulipompokea, nini kilifanyika na nini kimetokea maishani mwako ulipompokea Yesu. Hiyo ni nafasi kubwa ya kuwa mtu mwenye ushindi mkubwa sana katika safari ya imani.
Amina. Amen. Amina.
Unajua sisi ni uzao wa Ibrahimu. Unisikize vizuri sana. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Lakini huwezi kuamini kwamba watu walio wengi waliookoka hawawezi kuishi maisha ya Ibrahimu aliyaishi, na hawawezi kufikia hata theluthi aliyokiishi. Lakini sisi ni uzao wa Ibrahim kiroho. Tumetokana na mbegu yake. Ule mbaraka aliyopewa Ibrahim kwamba mataifa watajibariki ndani yako, ndio ule ule tulio nao.
Tena ni mbaraka wa agano jipya. Lakini unaweza kushangaa watu wakaishi wakawa watu wa kushindwa, hawaelekei popote, hawafikii hatima yao, na mpaka wanakufa dhaifu. Lakini mbegu waliopatanishwa nayo, waliopewa, waliowekewa katika wokovu wao, inaonyesha kwamba huu ni uzao wa Ibrahim. Lakini fikiria Ibrahimu alivyokuwa mtu aliyebarikiwa, aliyeinuliwa, aliyetukuka, aliyeweza kusikia sauti ya Mungu, aliyeweza kumtii Mungu, aliyeweza kumuishi Mungu. Fikiria alivyokuwa. Lakini ukiangalia kizazi kinachozaliwa na kuchipuka kwenye mbegu ile ile, unaweza ukaangalia maisha yake hapo ukachoka, ukaanza kuwaza hivi, hao watu walimpokea Yesu yule? Ni ile kweli mbegu ya Ibrahim tulioahidiwa kwa ndio mbaraka wa mataifa yote? Au maisha hayo ndio yale yalikuwa ya baba yetu Ibrahim na ndio maisha tuliyokusudiwa? Yaani unaweza ukafikiria mpaka unasema, sasa mbona ni vitu viwili tofauti? Lakini inaanza tu kwenye shida moja. Uelewa namna gani unavyojua kuhusu Ibrahim, kuhusu Yesu. Nini kilitokea? Nini kilitokea alipoingia Yesu maishani mwako? Waraka wa kwanza Yohana 3:9. Ulipozaliwa katika Kristo au ulipozaliwa na Mungu, kwa maana ile mbegu inatufanya tuzaliwe kwa Mungu au tuzaliwe na Mungu. Tuzaliwe kwa Mungu na tuzaliwe na nani? Na Mungu. Fikiria kama tuliokolewa, tulizaliwa na Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 9. Anasema no one born begotten of God. Kumbe sisi tunapookolewa tunazaliwa na Mungu. Aha, tunazaliwa na Mungu. Kwa lugha rahisi, tunaondokana na uzazi wa asili tunapookoka. Tunaondokana, nikisema Kiswahili tunakielewa. Tunaondokana na ule uzazi wa asili. Kuna watu wataishi kwenye wokovu wakikemea mizimu ya kwao mpaka wanapokufa. Narudia. Wanakemea roho za kwao, roho za asilia, watapambana mpaka siku ya kufa wengine wao. Sababu hawakujua unapookoka unazaliwa na Mungu na unaondokana na uzazi wa asili yenu.
Amina. Amen.
Sasa itajalisha unafahamu nini na unaamini nini. Unisikize vizuri sana. Yaani kinachojalisha unafahamu nini na nini unakiamini. Wala sio nini kinasemwa. Unajua nini na unaamini nini. Hallelujah.
Amen.
Unaweza sifiwe.
Amen.
Unanielewa kweli?
Amen.
Wewe unajua nini na unaamini nini? Kwa sababu kuna watu wameambiwa pia kiri tu mambo yatakuwa. Unaweza kuwa unakiri mimi ni mshindi, lakini huwezi kuishi ushindi ikiwa hauamini ushindi. Haujanielewa vizuri. Huwezi kuishi ushindi ikiwa wewe hauamini ushindi. You don't believe. Hauamini. Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana watoto wa Mungu wengi wataishi kwa kung'ang'ana na kuvutana. Yaani mpaka unakuta wanavutana kati ya asili yao na wao na Mungu. Yaani wanang'ang'ana katika vitu viwili. Wao na Mungu, asili yao na, yaani wanapambana, wanavutana na utakuta watu wanafungishwa maombi usiku na mchana, siku 21, 40, wakiendelea kuomba tu juu ya mambo mafu, mambo ya zamani yale, wanaendelea kuyaombea tu. Kumbe swala sio kuyaombea, walitakiwa wajue walipompokea Yesu nini kilitokea na wao ni nani ndani ya huyo Mungu. Wakishaamini ndio badiliko linaanzia kwenye kuamini kwao.
Amina, amina.
Na kujua kwao.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo huharibu mtu ni namna anavyojua, anajua nini. Kama unajua mume wako ni mwaminifu, huwezi kudiriki kuwaza vitu vibaya juu yake, kwa sababu wewe unajua ndivyo inavyokaa.
Amina.
Wewe unajua. Kwa hivyo hauwezi kwenda hata akienda Ulaya kama miaka 6, sina shida, najua huyo mtu yuko vizuri. Ndivyo ilivyo kwa Yesu sasa. Kwamba unavyojua alivyo na alifanya nini ndani. Hebu nisikize vizuri, sio nje yako. Watu wanamwishi Yesu kama yuko mbinguni, wanamwishi Yesu kama amesafiri yuko mahali fulani. Kwa hivyo kuna wakati tunamuita njoo, anakuja sasa, anakaa na sisi kwa muda, anaondoka. Yesu alisema mkizishika amri zangu, mimi na Baba yangu tutakuja, tutafanya makao ndani yenu.
Amen.
Hakusema nje yenu.
Amina.
Ni kana kwamba yuko kwenye jengo fulani, mnakwenda kuabudu alafu mnamwacha kwenye jengo alafu mnaenda. La. Ningependa usikie vitu na uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mbegu. Fikiria ulikuwa shamba umelilima tu limekaa tu, alafu ukaanza kupenda maharage. Ghafla unaanza kuona linabadilisha linavyokaa, mwangalio, muonekano. Hili shamba limepandwa maharage, mbona linaanza kuonekana na vitu fulani? Aha, kwa hivyo ndivyo Yesu alivyo. Kwa hivyo unavyoelewa na unavyofahamu na unavyojua ndicho chanzo cha uponyaji wako, kwa sababu pia ndiyo itakuwa imani yako.
Amina. Amen.
Ndiyo itakuwa imani yako.
Amina.
Na mateso makubwa ya mtu yuko kwenye ufahamu wake. Anajua nini? Anaelewa nini? Ufahamu wake. Nilimwona mtu na simu ya touch. Mtu mzima amekaa nayo miaka mingi tu. Simu ikiita, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapopokelea sasa, naona ameishika hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Muda mrefu tu nimemwangalia. Nikamwambia, wewe unapokeaje hiyo simu? Si simu inapokelewa hapa. Akafanya hivi. Na nikaanza. Sasa nikajiuliza, wewe unapokeaje? Anasema huwa nafanya hivi, nikibahatisha ikapokelewa sawa. Naanza kuongea na watu. Ila simu anayo. Kwa hivyo na Yesu naye anaweza kuwa ndani ya mtu, lakini uelewa wake, uelewa wa kuokoka ukoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaomba juu ya mizimu ya kwenu kila siku, utaomba juu ya kutubu juu ya mambo ya kwenu, wakati mwingine ndoto za kutisha utaendelea kumbe hivi vitu hata havihusiki na wewe tena. Ila tatizo linakuja kwenye namna ulivyojua. Anasema no one born begotten of God, hakuna mtu aliyezaliwa na Mungu. Unasikia? Sawa?
Amen.
Deliberately, kwa kukusudia, knowingly, kwa kujua, and habitually, katika hali ya kitabia au kuishi, hutenda dhambi. Imeandika. Yaani hakuna mtu amezaliwa na Mungu anatenda dhambi kwa kwamba ilitokea tu, wanasema nilipitiwa. One. Pili, kwa kujua. Amen.
Amen.
Alafu tatu anasema kimakazi, yani katika kuishi. Habitually maana yake ni katika hali ya kuishi, huendelea kuishi katika dhambi mtu aliyezaliwa na Mungu. Aha, haya. Kwa hivyo kuzaliwa na Mungu kunamfanya mtu aondokane na asili ya dhambi. Na mnajua dhambi ililetwa na muovu kwenye bustani, na kupitia tamaa za mtu akamtenda Mungu dhambi. Kwa hivyo kama mtu amempokea Yesu, amezaliwa kutoka kwa Mungu na amezaliwa na Mungu kuanzia wakati huo.
Amina.
Kwa hivyo anakuwa ameondokana au ameondolewa kutoka kwenye asili yao. Hata kama walikuwa wachawi, hata walikuwa makahaba, walikuwa waongo, walikuwa ni wavuta madawa ya kulevya, mradi amezaliwa na Mungu, ameondokana, ameondolewa katika ile asili ya dhambi.
Amen.
Na wewe unakuwa ni ushindi wa kwanza. Huwezi kuwa unakemea roho ya uongo kama hilo hulijui.
Amina. Amen.
Huwezi kuwa unakemea roho ya zinaa kama hilo hulijui.
Sababu cha kwanza ni lazima ujue hilo. Umezaliwa. Na ndio maana wakati malaika amekutana na Yakobo, usikize vizuri. Yakobo alipokuwa amerudi kutoka kwa Laban, baada ya Laban kukasirika kwamba huyu mtu amechukua vitu vyangu vingi sana. Naona amesajilika hapa, sasa hapana, akawa hampendi kama mwanzo, wanasema. Sasa Yakobo akasema, akamwambia mke wake Lea na yule mwingine Rachel, sasa ninaona baba yenu hanipendi kama mwanzoni. Maana alianza kuona tofauti. Akasema mimi inabidi niondoke. Wake zake wakamuunga mkono, kwa sababu lazima mke amuunge mkono mume wake. Ukiona hawaungani mkono, hii ni shida. Wakamuunga mume wao mkono kwamba sasa ulivyowaza ni vyema, hata sisi tumeona, na tukiendelea kucheza labda tutamjua, atachukua hivi vitu vyote, tutaondoka bure. Basi fanya mapema, ondoka, twende. Walipoondoka wanaenda, unisikize vizuri, sawa? Wakiwa wanaelekea walikokuwa wanaenda mahali fulani, Yakobo akakutana na malaika, na Yakobo hakujua huyu ni malaika, maana alikuwa amevaa umbo la mtu, sawa, umbo la mwanadamu. Wakakutana kwenye sehemu moja, wakaanza kupigana, pigana, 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 kuanzia jioni wanapigana, usiku kaingia mpaka kuna kucha. Ha! Malaika na anasema Yakobo alikuwa akamzidi. Unajua watu hawajui Biblia vizuri, wanasema malaika akamzidi. Hapana, aliyemzidi mwenzake ni Yakobo. Ule mbaraka uliotamkwa kwamba atakuwa taifa kubwa ulikuwa unafanya kazi, na aliyetamka ni Mungu. Usikilize sasa. Sasa wakawa wanashindana na Yakobo akaonekana kwa staili ya kupigana. Sijajua watakatifu wako wapi hapo. Kwa staili ya kupigana, namna anavyoenda, huyo hashindwi, lazima atamshinda huyu malaika. Sasa malaika alipoona huyu hapa anaenda kunishinda, alichokifanya malaika akashika paja hapa, akalitikisa hivi, likawa limetoka kwenye joint likahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lilipohama Yakobo akaanza kufanya nini? Kuchechemea. Maana na hebu nirudi nyuma kidogo. Lilipohama hapo hapo malaika akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yakobo. Maana yake mdanganyifu, yule mtu akudanganya danganya, maana yake Yakobo hiyo. Akamwambia hapana, wewe kuanzia sasa sio Yakobo.
Amina.
Kwa nini?
Amen.
Umepigana na Mungu. Utaitwa Israel, contender with God, unayeshindana na Mungu. Hautaitwa Yakobo, maana mdanganyifu imetoka hii. Sasa unaona kilichotokea, akazaliwa na Mungu kuitwa Yakobo.
Amina. Amen.
Na kilichobadilishwa ni mbegu ya kiroho. Akatolewa Yakobo akawekwa Israel, anayeshindana na Mungu. Na kuanzia hapo ikawa ndio chanzo cha taifa kubwa la Israeli kama baraka yake. Sikiliza.
Amina.
Hamjanielewa vizuri. Na mnakumbuka ametoka kwa Laban akiwa tayari na makabila 12, wale watu 12 alikuwa nao. Lakini asingeenda kuingia nao alikotoka mwanzoni mpaka amebadilisha utambulisho wa kiroho. Oh Jesus. Kwa hivyo asingeingia nao mpaka abadilishe ule utambulisho wa kiroho ili aitwe kwa jina linaloendana na kile alichokuja nacho. Hamjanielewa maana ya wokovu. Yaani jina linaloendana na wokovu wake, linaloendana, maisha yanayoendana na wokovu wake.
Amina.
Kwa hivyo akabadilishwa kuanzia sasa, na wanasema kuanzia muda huo alipoteguliwa ile paja, Waisraeli wote mpaka leo hawalangi mapaja ya kuku, ng'ombe wala nini. Hawali nyama ya kutoka hapo. Kwa sababu ilionekana Mungu alimtegua baba yao. Mnofu kwenye paja akategua, akaanza kuchechemea. Kwa hivyo hata style ya kutembea ya Yakobo ilibadilika tangu siku hiyo. Hakutembea amenyooka tena, alikuwa akichechemea.
Amina.
Biblia ni tamu.
Amina.
Na kwa nini ilifanyika hivyo? Ilikuwa anapewa Ile chembe chembe ya Mungu. Kwa kuwa amepigana naye, wameshindana, anaachiwa chembe chembe, anaachiwa kinasaba kitakachobadilisha kuondoa Yakobo na kuweka Israeli.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia nachokisema?
Amen.
Kitakachoondoa Yakobo na kuweka Israeli.
Israel.
Hii ni ya kiroho. Maanake Yakobo akazaliwa kuwa Israeli. Akazaliwa kuwa Israeli ili amiliki na kutawala na kusimamia urithi wa kiroho wa Mungu wa juu mbinguni. Ni lazima angezaliwa kutoka kwa Yakobo, kutoka kwa Mungu, ili aondokane na Uyakobo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna mahali sina muda wa kutafuta kwa sasa, unakuta wameandika Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Imeandikwa kwenye Biblia hii. Nitafuta muda nitakwambia, nitakuonyesha iko wapi. Haiandikwi Yakobo tena, kuna mahali imeandikwa imebadilishwa kabisa kwamba hapa ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
Amina.
Sasa unajua unaweza ukapona tu kwa kuelewa bila maombi kwanza. So nimeelewa. Ukishajua inakuwa tayari imeingia. Unajua mambo ya rohoni yanazama hivyo hivyo. Ukishaijua inaingia kwenye fahamu, inaingia kwenye moyo, inabadilisha kinasaba cha rohoni.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabadilisha kinasaba cha rohoni na mwisho wake unajikuta kwenye mazingira ya kiroho kilichobadilishwa kwa sababu umeelewa.
Amen.
Hata Mungu unayemshughulikia na kudili naye na kuhusika naye ni Mungu wa rohoni, sio Mungu wa mwili.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa hivyo mtu huyu anapozaliwa anaondokana na asili ya dhambi. Kwa hivyo haiwezekani mtu akaendelea kutubu dhambi ya aina fulani maisha yake yote. Hii inaonekana kutokuzaliwa huku. Huku ni kutokuzaliwa. Haiwezekani ukaendelea kutubu mambo mafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uliwahi kuomba kutoka kwenye madhabahu za asili, uliomba mara moja. Inatakiwa sasa uendelee na mambo mengine tofauti na hayo, kwa sababu msingi wake ni mmoja tu, unazaliwa mara moja. Na hakuna mtu anazaliwa mara mbili. Kwa hivyo kama umezaliwa kwa Mungu, unazaliwa mara moja kwa Mungu na inatoka umezaliwa kwa Mungu.
Amina.
Na kama umezaliwa kwa mwanadamu, inatokea mara moja umezaliwa, huwezi kurudi mara ya pili uzaliwe tena ndani ya tumbo. Imetokea mara moja. Kwa hivyo na kiroho pia inatokea umezaliwa mara moja. Anasema and for God's nature abides in him. Kwa sababu asili ya Mungu, anasema huyu mtu hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Amezaliwa kutoka kwa Mungu. Na kinachofanya asitende dhambi ni kwa sababu asili ya Mungu. Ndio maana yake Yesu. Asili ya Mungu sasa, unanielewa vizuri?
Amen.
Inakaa ndani yake. Na asili ya Mungu inakaaje ndani yetu? Ni kwa njia ya Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Maana nampokea Yesu, kwa lugha rahisi, napokea asili ya Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nampokea Yesu, maana yake napokea asili ya Mungu wa mbingu na nchi.
Amina. Amen.
Sasa kama nimepokea asili ya Mungu wa mbingu na nchi, na maisha yangu yatakuwa ya asili ya Mungu wa mbingu na nchi.
Amen. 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 Amen.
Na nikufundisha kitu, ni watu wachache watafikia kitu hiki. Japo watakuwa kanisani, wameokoka, wanasema Yesu ni Bwana, wanatembea na Biblia, wanasema tuna madhehebu yetu, tuna mambo yetu ya kimungu, tunaimba kwaya, tunafanya nini? Watu wachache watafikia kitu hiki, kwa sababu watu wengi wanafikiria ni mambo ya mwili yanasababisha waonekane wanamjua Mungu. Oh, narudia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafikiri ni mambo ya fedha na mali yanasababisha waonekane wao wanamjua Mungu wa Israeli, lakini sivyo ilivyo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema for God's nature abides in him.
Asili ya Mungu sio huwa inatembea ndani yake, inakaa, inaishi ndani yake.
Amina. Amen.
Unajua kupona ufahamu na kujua ni kitu chema sana katika imani. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Reinhard Bonnke akamwalika mtu semina kubwa sana, na watu wakatangaziwa miujiza itafanyika. Nisikilize vizuri. Ha? Mambo yatafanyika makubwa sana. Huyo mhubiri akaja akafika kwenye hoteli moja. Alipofika, saa ya ibada ilipofika hakutokea. Siku ambayo ilikuwa imetangazwa ya miujiza. Nataka nikufundishe kitu ambacho lazima ukielewe kwamba wakati mwingine haitagharimu maombi uliyoomba, ila itagharimu kujua na kuanza kuishi kitu kile. Nisikilize. Kujua na kuanza kuishi kile kitu ambacho kiliandikwa kwa ajili yako. Sikiliza. Reinhard Bonnke akasema, sasa inafanyikaje? Ilipofika muda wa ibada ile, akapiga simu, hazipatikani. Tafuta namna, hamna. Jamani, hajaja mhubiri. Akasimama madhabahuni siku hiyo. Akaanza kuhubiri. Na ulipofika muda wa miujiza, akajiuliza maswali mengi kichwani, mengi sana. Sasa huyo mtumishi wa Mungu ndio huwa anafanya miujiza baada ya mimi kuhubiri. Na akisema tu inakuwa. Sasa itakuwaje hapa? Lakini Reinhard Bonnke akajiuliza, kwani huyo Yesu aliyempokea yeye yule na mimi si Yesu ni mmoja?
Amen.
Hujanielewa ninasema nini? Kwani yule Yesu ambaye yule mtumishi anakuwa naye moyoni si ni yule ambaye yuko humu ndani pia?
Amina.
Kwa hivyo inawezekana miujiza ikashindikana wakati Yesu ni yule yule tu. Hata nijaribu nione, nijaribu hivyo hivyo. Akasema kwa jina la Yesu viwete watembee. Akasikia sauti inampinga hapa, inampinga, na wasipotembea akasikia viziwi wasikie, na wasiposikia. Lakini anashangaa alipotamka kile cha kwanza, pamoja na kwamba kulikuwa na sauti kinzani, huwa mara nyingi inatoka nje, haiko ndani ya mtu, inatoka nje. Na ukiona sauti kinzani iko ndani, bado hujakaa na Yesu bado. Bado.
Amina.
Ukiona sauti kinzani iko ndani, kuna shida kubwa ya kiroho, kubwa mno. Kwa sababu haiwezekani ile asili ya Mungu ikakaa ndani na upinzani ukakaa pia ndani.
Amina.
Mwajua Chadema na CCM hawezi kukaa kitu kimoja.
Amina.
Huu ni upinzani na serikali. Tunaelewana kweli?
Eh.
Tunaelewana kweli?
Amina.
Na hawezi kuongoza nchi wote. Lazima waongoze waliotawala. Ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana shetani alipokuwa mbinguni akasema aabudiwe, ikashindikana, akaondoshwa. Kwa sababu asingeweza kutawala katika enzi ya Mungu pamoja na Mungu.
Amina.
Reinhard Bonnke hii ni kinzani. Anasema alipoendelea, alipofungua macho sasa, anatamka na kuangalia. Aliposema viwete watembee, aliona watu wanatoka kule wanarusha magongo, tayari kazi imeanza.
Amina.
Akasema, kumbe Yesu aliyekuwa ndani ya yule mtu ni yule yule ndani yangu. Basi yanaweza kufanyika yale hapa hapa. Hakuna haja ya kuanza kumtafuta, na ilikuwa ni mwisho wa kumtafuta yule mhubiri, na miujiza ikaendelea mpaka amemaliza kazi ya Mungu vizuri.
Amina kubwa.
Nini maana yake? Alielewa ghafla. Yesu ni naye.
Amen.
Ile DNA vinasaba ninavyo humu ndani.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Si kwamba viko kwa apostle au mtume mkubwa wa Tanzania na mimi havimo, hapana.
Amen. Hakuna. Amen.
Sio kwamba viko kwenye makanisa mjini na hapa hakuna, hakuna kitu kama hicho.
Hakuna. Amina.
Ile DNA ya Yesu ni moja.
Amen.
Asili ya Yesu ni moja.
Amina.
Asili ya Mungu ni moja.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kwenda kutafuta miujiza mjini wakati Yesu ana watu hapa kijijini.
Amen. Amen.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuna asili ya Mungu hapa, na miujiza ya Mungu itakuwa hapa, na uwezo wa Mungu utakuwa hapa, na nguvu za Mungu zitakuwa hapa.
Amina. Amen. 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 Amina.
Hatuwezi kwenda kutafuta mtu mjini atufanyie hicho.
Eh.
Hakuna.
Hakuna hayo. Amina.
Jesus.
Amen.
Anasema for God's nature abides in me. Ila asili ya Mungu, oh my God, inakaa ndani yenu, ndani yenu.
Amina. Amen.
His principal life.
Amen. Amen.
Anasema yale maisha yake ya kienzi, maisha yake ya kifalme, prince principle.
Amen.
Maana maisha yake ya kikanuni, ya kikanuni yanakaa ndani yenu.
Amina.
Huyo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hakushughulika kwenda kumtafuta kwenye simu tena hata baada ya Injili.
Amina.
Wewe endelea na mambo yako, sisi tuendelee na Yesu huko. Maana DNA imeanza kufanya kazi huko huko tulipo.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo wewe endelea na hoteli zako huko, kama unaamua kuondoka.
Amen. Amen.
Na huyu mhubiri akasafiri bila, aliondoka akaenda.
Amina.
Na mtumishi wa Mungu akaendelea kufanya miujiza na ishara na maajabu. Kwa nini?
Amen.
Alipojua asili ya Mungu iko ndani yake, sio nje yake, sio kwa mtu mwingine, ni ya kupachika pachika kama chipu.
Amen.
Sio kama chipu ya simu. No, imo ndani ya mtu. Kwa sababu chipu inapachikwa lakini kuna kitu kingine ndani pia. Ina maana unajaribu kuunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja. La, yeye alijua asili ya Mungu iko hapa.
Amina. Amen.
Anasema viwete walitembea, ukumbi ulijaa fujo, viziwi wakasikia, bubu akasema, akashangaa akasema, kumbe DNA ninayo. Fikiria kama ni wewe umetambua hiyo.
Amen. Amina.
Fikiria kama ni wewe umetambua. Kumbe Yesu ninaye, kumbe yumo humo, kumbe hivyo vitu viko hapa vyote.
Amen. Amen.
Kwani tunakwenda kutafuta mjini? Kwani tunakwenda kutafuta mahali fulani?
Mshamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema his divine sperm, anasema eti ile mbegu au chembe chembe ya kimungu inakaa ndani yetu.
Amina.
Unasikia? Sio chembe chembe ya kidunia, chembe chembe ya kimungu, divine, inakaa ndani yetu. Na anatumia neno sperm, maana yake DNA, kinasaba cha uungu, kinasaba cha kimungu na uungu wake wote kinakaa ndani yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Laiti ungelijua anasema nini. Imefika mahali ambapo tunakuwa tunashangaza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie kitu na nataka nirudie na mnisikize vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mimi huduma ninayoifanya mimi, sipendi watu wanaolialia wameshindwa, sipendi.
Amina.
Hata mke wangu anafahamu mimi nikianza kitu lazima nipate ushindi, na huwa sikubali kushindwa.
Amen.
Hata kuna wakati ananiambia, na wewe ukubali kushindwa. Si mimi nina asili ya kushinda.
Amina.
Sasa nitakubali kushinda katika lipi? Nikianza kitu ni lazima nitokee ng'ambo ile.
Amen.
Na sasa ndio hivyo. Hataki watu wanalialia tu. Tutapata pesa ya kujenga kanisa. Sisi tutafanya nini? Endeleeni huko. Endeleeni huko huko. Hapa hapana.
Amen.
Ninasema kwa sababu ninajua tunachokizungumza. Kama Mungu ndiye anamiliki sisi na asili yake iko ndani yetu, basi atupe na hekima na maarifa kuipata hivyo vitu, kazi ifanyike.
Amen. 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 Amen.
Hatuwezi kusema inashindikana.
Amen. Amen. Amen.
Inashindikanaje?
Amen. Hakuna.
Inashindikanaje? Eti tumeshindwa.
Hakuna.
Unajua nini? Imeandikwa. Mbegu yake, kinasaba chake cha uungu kinakaa ndani yetu, ndani yetu.
Amen. Amen. Amina.
Na tuko tayari kudhihirisha uungu na tabia ya Mungu duniani.
Amen.
Tuko tayari. Sio tu maneno na maisha na nguvu za kimungu na udhihirisho wa Mungu. Tuko tayari kwa sababu hiyo asili tunayo na kinasaba cha uzima kimo ndani yetu.
Amina. Amen. Amen.
Wewe tafuta watu wanaoabudu shetani wanavyojua shetani wao. Watafute.